200 kwa ajili ya mashindano ya Qur'ani, milioni 300 kwa ajili ya mashindano ya Qur'ani. Sisi tunashindwaje kutumia milioni 500 kwa aliyeteremshiwa Qur'ani? Yaani wewe uone sawa kwamba unatumia gharama kwa sababu ya kuiadhimisha Qur'ani, halafu sisi tusione wala tusiingie gharama kwa ajili ya kumuadhimisha aliyeteremshiwa Qur'ani. Kwa tunakuja kwa maana hiyo. Na yeye anasema Msafiri ukimwambia nikutumie nauli, nilikataa. Mwanzo alikuwa anakatabia wakikuhitaji wanakutumia nauli. Nikamwambia sasa mimi nawahitaji wote. Namhitaji Masasi na watu wote. Kama tuna tabia ya kutumiana nauli, mimi ndio nitakayeingia gharama. Maana ona nitumie 15,000 mmoja. Mimi nikiwataka wote watu hapa Simiyu. Nimekuja hapa na watu karibu 30 wako hapo. Maana yangu nini? Maana yangu ni kwamba na sisi tukiwa na maulidi mje. Maana anayekuja kwenye maulidi yako kesha kukopesha. Mwaka huu ulikuja kwenye maulidi yetu pale peke yako. Tarehe 13 mwezi wa kwanza na maulidi pale Masjidi Binti Hadi. Simama mzee Gimbishi. Huyu hapo, huyu mzee wa msikitini kwangu. Wako akina mama hapa, kuna mama ni katibu wa JUAKITA BAKWATA mkoa, kuna JUAKITA wilaya na kuna viongozi wa kata na waumini wa msikiti wa Binti Hadi. Maanake maulidi ijayo tuwaone sasa viongozi wa JUAKITA sijui Juvikiba tuwaone. Tumeshawakopesha. Sasa kama tutakuwa na tabia ya kupeana nauli unapomhitaji mtu, mtatuma, mimi sina uwezo wa kulipia basi kutoka Simiyu mje. Ndio nilikataa, hekima yangu ilikuwa hiyo. Alafu ukinilipa manake sina hiari. Ndio mawaidha yenyewe, sio? Ukishanilipa sina, yani iwe iwavyo lazima nije. Sasa nitapataje thawabu? Natakiwa nije kwa hiari ili nipate thawabu za kuja kwa ajili ya kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ulikuwa utangulizi, sijui nimeshachukua dakika ngapi. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyoombwa nimseme mtume kidogo, na mimi nimseme kwenye engo moja tu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa kuja kukamilisha au kutimiza tabia njema. Waarabu wanamsema, wanasema faqidu shay'i la yu'ti, asokuwa na kitu hatoi. Asingekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na dhamira ya kukamilisha tabia njema kama yeye hana tabia njema. Asokuwa na kitu hatoi. Kwa hiyo yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba kwa kuwa wewe unakuja kukamilisha na kutimiza tabia njema, wewe kwanza uwe kigezo cha tabia njema, watu wajifunze kwako tabia, uwe mwalimu wa tabia njema, na wakikuangalia watu kauli na matendo yako wajiridhishe kwamba wewe ni mbora kwa tabia njema. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama tabia njema akasifika kwa mambo makubwa mawili: as-sadiqu al-amin, mkweli mwaminifu. Hata wasiokuwa Waislamu waliweza kuweka amana zao kwake. Moja katika sababu zilizopelekea Ali ibn Abi Talib abaki asihame na Mtume ule usiku aliokuwa anakwenda Madina ni pamoja na kutekeleza maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kurejesha amana kwa watu, kwamba baki Ali, fulani ana amana yake hii hapa, fulani ana amana yake hii hapa. Sio Waislamu, ni washirikina. Tena ndio ambao nyuma ya kuhama kwake ni wao. Qur'an imesema la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kuchukiana na watu kusiwapelekee msifanye uadilifu, kwamba huyu mimi na yeye hatusemi, isiwe sababu ya kutokufanya uadilifu. Huyu sio Muislamu, kwamba bwana sio Muislamu, isiwe sababu ya kumdhulumu haki yake, kwa sababu haya ndio aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Yupo tayari kuunusuru au kuinusuru serikali au dola yoyote itakayokuwa na sifa ya uadilifu, hata kama ni ya kikafiri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiangamiza dola yoyote dhalimu, hata kama dola hiyo ni ya Kiislamu. Kwa Mtume anatufundisha sifa ya uaminifu, as-sadiqu al-aminu. Sisi wafuasi wake tulipaswa pia tujipambe kwa sifa hizo, yaani miongoni mwa hizo tabia njema, as-sadiqu al-amin. Maana yake katika tabia mbaya ni uongo na khiana. Tujipime wafuasi wa Mtume kwenye vigezo hivi viwili, juu ya ukweli na uaminifu. Wangapi wa kweli? Wangapi waaminifu? Niliwahi kutoa Mwanza, si ndio? Mwanza tumeenda kwenye maulidi, waleti yangu hii bahati mbaya ikawa imedondoka kwenye maulidi, imedondoka. Baadaye nikapewa, shekhe, ya kwako hii. Nikamwambia yeye ya kwangu. Nilivyoifungua kulikuwa kuna pesa hazikuwepo
Salia Mtume.
kwenye maulidi. Salamu aleikum shekhe, ya kwako. Nikakagua vitambulisho vyote, zile hela zilizokuwa pale katikati hazipo kwenye maulidi ya Mtume. Na tukiambiana hapa juu ya wapenzi wa Mtume wote tunanyanyua. Moja katika vitu vilivyopotea kwa kasi na haraka sana na vimekosekana, yani kama maiti ambaye tayari tulishamzika na kaburi limesahaulika, ni uaminifu. Uaminifu kwa maana zote, uaminifu kwa maana ya viongozi wa dini, uaminifu kwa waumini. Leo yanakosekana maendeleo kwa sababu ya kukosekana uaminifu juu ya sadaka na michango. Usifikiri watu hawaoni. Maanake kuna watu leo nakwambia wanapokea misaada kutoka Uarabuni, wanapokea michango kutoka kwa wafadhili mbalimbali. Wako watu wanaleta pesa kwa ajili ya ujenzi wa misikiti, uchimbaji wa visima, ujenzi wa madarasa, milioni 60, alafu mtu anakuja kuiona hiyo madrasa milioni 60. Jamani, hata kama ni kula, kuna tofauti kati ya kula kwa mkono na uma. Maana yangu kwamba kama imekuja milioni 60 pamoja na dhiki zako ambazo unaweza ukawa na udhuru, basi angalau milioni 50 ionekane kwenye jengo. Sisi kwenye milioni 60 unapeleka milioni 5, 55 ndio unaanza kutukoga mjini hapa. Maendeleo yanakosekana katika dini leo kwa sababu ya baadhi ya viongozi kutokuwa waaminifu. Mtu anaona sina sababu ya kutoa 10,000 italiwa, anatoa 200. Mnabaki tu tuko wengi, msikiti umejaa 2,000. Hawana imani,
Sallu ala Muhammad.
hawana imani juu ya fedha zao. Kwa hilo tunakosa maendeleo.
Barakallah.
Amina. Fadhali bwana mwekundu, lakini maana yake ndo haswa tuna maana hapa uaminifu. Tunakosa maendeleo kwa sababu ya kutokuwa na viongozi waaminifu kwenye maeneo yote. Kwenye upande utaniwia radhi mkuu wa mkoa, kwenye upande wa dini, kwenye upande wa serikali, baadhi ya viongozi ambao sio waadilifu wanachelewesha maendeleo. Jazakallahu khair. Amina, inshallah. Hii mada nzuri, tairudia tena siku nyingine. Halafu ikitokea Muislamu amehoji, salamu alaykum Sheikh, make misikiti yote unayoijua wewe, mbao za matangazo zina mapato tu, hazina matumizi. Misikiti yote, labda kama hapa Simiyu sijasali zaidi ya huu Sheikh, Ukiangalia mbao za matangazo kuna mapato tu, hakuna matumizi, na haya matumizi hayajulikani. Maanake hata ikiungua balbu unaambiwa asalamu alaikum Waislamu, balbu imeungua, tufanye maarifa. Koki ikiharibika, salamu alaikum Waislamu, koki ikiwa hili chango yetu inafanya kazi gani? Maana hatujawahi kupewa taarifa ya matumizi. Mnabaki kusema tu Waislamu siku hizi hawana moyo wa kutoa. Hawana moyo wa kutoa kwa sababu na nyie mnakula kwa mikono miwili. Tunachelewesha maendeleo na wala hatutakiwi kuoneana haya. Hakika nakwambia kuna watu sio kwamba hawali. Hawa watu wengine kwenye dini nyingine tunaona wana mazahanati, sio kwamba wao ni matajiri. Sisi Tanzania, sio Tanzania, Afrika, tajiri wa kwanza Afrika Alhaji Aliko Dangote maarufu Alhaji, njoo Tanzania, nenda dunia yote hii, Waislamu sio maskini, sio maskini. Hizi nchi za Gulf leo unazungumzia Qatar, unazungumzia si Kaomani haka kwenye Gulf country ni kanchi kapili kwa umaskini. Omani baada ya Yemen. Si ndio maana tumejaa nao huku, mtanisamehe. Umemwona kuna Msaudia tunalakaa naye hapa Simba.
Salim Mtume.
Hayupo. Hawa walikuja wakati wa utawala wa Said bin Taimur huku njaa. Sasa wewe ukienda leo Omani, ambao nakwambia ndio wa pili kwa umaskini kwenye Gulf country, unaona kama umefika peponi. Wako wengine huku wanaishi kwa sababu ya watu wa kule, lakini ndio wa pili kwenye Gulf country. Sasa mfikirie yule wa kwanza ana hali gani? Kama huyu wa pili kwa umaskini ndio anatusaidia sisi huku tunapona. Hatuna umaskini duniani, lakini nahnu afqaru umma. Lakini ukiutafuta umma maskini ni Waislamu. Kwa nini? Kwa nini? Jazakallahu khair. Kwa nini? Eti Sheikh, kwa nini Tanzania uone wengine wanakuwa na maendeleo makubwa, wana vyuo sawa, wana mahospitali ya rufaa ya kanda, Bugando, KCMC, wana vituo vya afya. Sisi leo tunafanya maktime, leo Shehe Kwezi, leo Shehe Kwezi ndio tunaweka jiwe la msingi la zahanati. Sizungumzia hapa wapigaji, nazungumzia kwamba wale wenzetu sio kwamba hawali, sio kwamba hawali, lakini watakuja kula baada ya mradi huu kuanza kuzaa faida. Si kama nanielewa kwamba huko kwenye faida sasa, kama ni mti umeshaanza kuzaa matunda, ndio mtu anachuma matunda matatu anaenda nayo nyumbani. Sisi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tunakula zile zile mbegu kabla ya kuzipanda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam. Ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam. Tumsalieni Mtume, sallu ala Nabi. Huyo ndiyo Sheikh Msafiri wa Kitumbo, sio tumemwelewa.